Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Wewe uadilifu unakushinda sehemu gani?
Uadilifu kuonekana unatakiwa ubalance
Ah,
Sio onekane.
hivi
Mungu ndio akuone, sio onekane.
yaani hiyo issue mnazungumzia kwamba ni pamoja na Mungu aelewe.
Eh.
Sio pamoja na Mungu ndio aelewe kila dakika yako moja.
Ah,
Sasa nyinyi endeleeni, wakati mzee mimi na mwadhibu hapa.
unamwadhibu. Eh.
Wajanja wajanja hawa.
Sasa mbona hama, mbona
Tulia.
unakimbia kimbia? Kuna tatizo gani?
Hapa.
Baba yako mzee Chilo amebana kweli.
Una mchezo unataka kufanya sio?
Ndio.
Una mchezo unataka kufanya sio?
Simu zipo, unaweza ukagoogle.
Potelea mbali na
Hapana, ndio maadili yenyewe tunayosema.
wacha nikuachie.
Unakula hivi bila kumsumbua mzee.
Na unakula hivi bila kukusumbua.
Unajua kama draft inakuwa gumu unaweza ukagoogle kuona namna ya kucheza.
Unaweza ukagugua.
Yaani unaweza ukaingia huko kwenye mitandao wakakuelekeza namna ya kula tatu.
Sasa mbona kama naona mambo hapa yame
Hata chess pia unaweza ukaingia.
mbona mwingine? Tunafanya hapa. Tutaki kusumbua hapa.
Kula uliwe sio?
Unamaanisha nini mzee ukisema kula uliwe?
Inamaanisha hivi, unaona?
Ehe.
Ehe, ehe.
Sawa. Alafu na yeye
Anakula.
Anakula sawa.
umeona? Hiyo ndio kula uliwe.
Sawa. Sawa.
Lakini mi nafikiri kwenye nani hizi maadili siku hizi naona kama kuna
Ah, bwana wewe unanitegea.
okay. Sasa hapo baba uko umetulia hapo.
Ni mchezo wa kutegeana. Da.
Umetulia hapo.
Pale sisogei.
Kwenye maadili kuna
Pale sisogei.
Kuna vitu vingi vipo hapo katikati.
Sasa ungeniachia tu hiyo.
Ngoja kwanza nifanyaje hapo?
Eh?
Chap.
Niachie tu chap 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 basi. Kwa nini una hasara gani? Ah, una mchezo gani wewe?
Bwana mheshimiwa anaupiga mwingi.
Hatari.
Eh? Eh?
ndio.
Sawa.
Bwana mheshimiwa bwana anaupiga mwingi bwana.
Wewe unakosa adabu eh?
Anapozungumzia mambo ya uadilifu au mambo ya
Mama Fuadi tunazitoa
Unakosa adabu eh?
jambo gani ulikuwa unasema hapo rais?
Nilikuwa nasema uadilifu na maadili ni vitu ambavyo ujue ni kama vitu ambavyo
tunashabihiana.
Angalia, angalia na huku tena unasogea.
vinashabihiana.
Potelea mbali.
Potelea mbali baba yangu, tufanye hivi. Potelea mbali. Endelea kuzila tu. Sasa si za mzee wangu bwana.
Na mtoto akila mali ya baba anakula mali yake.
Huku na huku
Si urithi wake anaweza kula kabla mzee hajafa.
Nakula urithi.
umebana huku na huku. Mungu wangu.
Inakuwa sio tatizo.
Mungu, lakini acha nifanye hivi.
Sawa. Sasa mimi wacha nile hapa.
Sawa. Sio mbaya sana. Mzee, unajua ni heshima mtu akicheza unavalisha kidogo kwa sababu ile ni kingi, inabidi unavalisha.
Tunabadilisha hii.
Ndio heshima.
Sasa tumeona kui.
Kwa hiyo naona kwa kete nazo nyingi kumvalisha utaki. Na unataka ususe. Kususa sawa baba. Valishe bwana, mpe heshima.
Mbona unampendelea?
Hamna. Mimi chawa huku. Chawa wako. Sasa nimeona ile jambo ni lazima kidogo apate nagma.
Apewe heshima yake.
Ehe.
Mpe heshima baba. Naam hiyo.
Lakini mimi ninavyoona siku hizi kidogo kuna kutokana na hii mitandao ya kijamii naona kama vitu vina maadili yanakuwa yanapungua sana.
Si tayari ishakuwa nyekundu, unavalisha nini tena?
Yanamomonyoka.
Yanamomonyoka sana sana sana.
Kinachoharibu ni malezi. Sisi tumekuwa wavivu. Tumekuwa wavivu na tuna ile yale mazungumzo kwamba watoto siku hizi utawaweza bwana? Huwawezi. Watoto siku hizi huwawezi. Unaona bwana? Hasikii. Umeelewa?
Sasa uvivu uko kwa nani mzee Chilo? Uvivu uko kwa watoto au kwa wazazi?
Kwa wazazi, sababu watoto wanataka wafundishwe. Upo.
Watoto wako tayari kufundishwa.
Wewe mbona una tabia sio nzuri?
Hapana baba.
Ndio nikasema mwanzo kama labda kuna Google utizame namna.
Mpeni simu. Mpeni simu angalie.
Una mchezo sio mzuri wewe.
Kwa sababu kuna Makonde mmoja alisema dudu hili monoli maani maani lilinipanke nsijute. Shahidi alikuwa mzee Nademu.
Hapo umenikumbusha bwana, Msijute hiyo. Kuna sehemu inaitwa Msijute hiyo. Mtwara hiyo.
Msijute
Si Mtwara Lindi hiyo Msijute.
Msijute. Msijute ni Mtwara.
Mtwara pale pale karibia na kabla huja ni hapa mwanzo mwanzo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Msijute ni ambapo kuna kiwanda cha simenti cha Dangote.
Ndio.
Dangote, sawa sawa sawa.
Msijute unakuja Mikindani, unakuja Mtwara mjini.
Sawa sawa.
Mzee Chilo, tulikuwa tunazungumzia swala la maadili. Nyinyi hapo ndio wazee, ndio walezi.
Sasa unapomchanganya mambo ya maadili na kati kete ile imekuwa ya moto.
Kete anatakiwa yani
Ngoja acheze.
Ngoja azungumze, tunamsikia.
Umezungumzia swala la maadili.
Namsikia, najua kichugu kinapita hapa lakini potelea chooni.
Na mimi hapa ninapojua nyinyi katika umri wenu, katika historia nasema mmelelewa kwenye maadili mazuri, na ndio tunaweza kusema ndio vizazi au vijana ambao mliishi kwa adabu kubwa sana tofauti na kizazi chetu.
Na sisi hata hapo hapo wakati tunamalizia, na sio kwamba tu wao wamelelewa kwenye maadili, na wao wametulea sisi.
Na wao wametulea sisi kwa maadili.
Wametulea sisi. Wewe haumo. Tunazungumzia mimi na bwana.
Ndio. Hapo hapo ndio nilikuwa napataka mimi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kumbe tatizo liko kwenu nyinyi, kwa sababu wewe umelisi kitu kizuri kutoka kwa baba yako ambaye ni babu yangu mimi. Kwa nini yeye babu amekulea wewe vizuri kwenye maadili, wewe umeshindwa kunilea mimi kwenye maadili?
Kwa sababu baba wakati analea mimi na maadili mazuri, nilikuwa na sikio la kumsikiliza. Ninyi tunashindwa kukuleeni kwa sababu hamna sikio la kutusikiliza.
La kusikiliza ndio.
Jamani, mimi nimezaliwa nikiwa katika mikono yako, kuongea siwezi. Sijui kuongea, sijui kuandika, sijui chochote. Wewe ndio mzazi wangu, wewe ndio unanilea.
Nasema vipi?
Kila ninachokijua nimejifunza kutoka kwako.
Tafsiri ya lugha mbadala wa kuelewa unachoeleweshwa. Mzee wangu akija wageni sebleni, akinitizama jicho moja, mimi naondoka. Wala sitaki soda ya mgeni.
Lakini wewe utataka kunywa soda ya mle.
Ila wewe nikikutizama jicho unaniambia daddy, why you look me like that? Sasa hapo ndo tunaanza kuongea.
Alafu unakuwa mwepesi kusema siondoke.
Yeah.
Tena unasema siondoke ili mgeni asikie kabisa, ili wewe usiambiwe kwamba ondoka.
Kwamba soda ya baba hii.
Matokeo yake ni kwamba watakapokuja wageni wengine, huyu mzazi ataogopa kukuambia sababu anajua
Nakunywa soda.
Ataonekana tabia mbaya.
utamwaibisha. Utamwaibisha kwa sababu haipendezi wakati mzazi anakuambia wewe, anakupiga simu na uondoke, alafu sasa nini siondoke.
Sasa hapo hapo baba yangu.
Sasa kwa wale wageni inaonekana, bwana, hii nyumba ikoje hii?
Imekuwaje?
Ikoje hii?
Ina maana Mzee Chilo anataka kuniambia kwamba wakati nyinyi mnawalea hawa ilikuwa hampati cha, yani kila kitu walikuwa wanaitikia, hakuna sehemu walikuwa wabishi.
Walikuwa wanaitikia, wanataka wafahamishwe, tunawafahamisha.
Mlikuwa mna
Na of course
Lakini waliofuatia ni kwamba wanataka wao ndio wakufahamishe wewe.
na of course wametutandika.
kwa sasa hivi mtoto ndo anamfundisha baba.
Na of course sisi tumetandikwa.
Sio anamfundisha, ndio anataka yeye kwamba ndio afanye awe huru.
Yeah. Watoto wa saizi huwezi kuwapiga.
Na of course sisi tumetandikwa kweli. Hata jirani anakupiga, hata mzazi hawezi tena. Ukipigwa na jirani, mzee naye tena akisikia kwamba wewe umepigwa na jirani, naye anakutandika kwa sababu anajua kuna kosa kubwa ulilifanya.
Wewe kwenda kusema nyumbani. Wewe unaficha usemi.
Sasa kama nyinyi mlipigwa, nyinyi mnashinda vipi kutupiga sisi tukanyooka?
Kwa siku hizi mnataka, si mnataka nani nyinyi? Mnataka haki?
Sasa hivi kuna mpaka mazungumzo, watoto wachapwe au wasichapwe. Kuna wazazi ambao hawataki wachapwe. Kuna record kwenye shule, mtoto akichapwa, mzazi anakwenda mpaka pale, anaenda kumgombesha yule mwalimu, kwa nini umemchapa mwanangu? Kwa sababu gani?
Kwa kumsaidia huyu bwana nataka nimsaidie kitu kimoja. Sisi ndio kizazi cha mwisho ambacho tumewasikiliza wazee wetu na sasa hivi tunawasikiliza watoto wetu.
Tunasikiliza wazazi.
Mmewasikiliza wazee wenu. Na sasa hivi watoto sasa hivi nyinyi mnawasikiliza tena.
Haya, baba kula kwanza nile ile nani yangu hiyo. Hiyo kete yangu ni ile.
Bwana Gabo ikanifahamisha.
Nashindwa kujichinja.
Gabo mimi bwana,
We endelea tu, potelea mbali. Bao hili potelea mbali.
Sio tukange.
Sasa nakulaje hapo? Ngoja tumalize.
Unakulaje? Nikuonyeshe unakulaje?
Mzee, mbona umecheza hiyo?
Tunaona? Kwa usikuwa na njia.
Mzee ulikuwepo, ulikuwa umpe ile pale.
Sasa nyinyi si mtakaa hapa.
Alafu na ile King angefanyaje? Asingechezea hii. Angecheza japo angekula moja lazima.
Leo ndio nimeamini kwamba huu mchezo hauna umri bwana. Huu una ufundi.
Na kwamba mimi si ndio hiyo? Sasa huyo Makonde ndio mimi.
Alisemaje?
Dudu hili limnoli maani maani lilinipange nsijute.
Unaona ngoma?
Kumaani ni nini? Kucheza cheza kama
Kumani yani kudharau dharau.
kulidharau. Okay. Nyinyi mnalidharau lakini limempa mke.
Limempa mtu mke.
Limenipange nsijute. Shahidi alikawa binadembe.
Sasa mimi hapa nishateleza.
Umesha sio kuteleza tu baba.
Linapangwa la pili.
Sawa, kama goli basi
Hapa umesepetuka kabisa.
Kwa heshima nilipange, kwa heshima.
kwa heshima na taadhima
Wacha
Sawa.
Basi vijana pangeni
nilipange mimi.
Sawa.
bwana, sisi tena tunakaa.
kabisa.
Nyie chezeni la pili.
Sasa kuna kitu kimoja
Si ndio mnatupangia?
Wakati unapanga mzee wangu mzee Chilo, kuna jambo nataka kutuweka sawa kidogo.
sasa hivi kuna swala la wasanii.
Ndio.
Unaelewa? Kuna watu wanatumia msemo kwamba wasanii
Kioo cha jamii.
kioo cha jamii, lakini wakati huo wanasema kwamba wanaharibu jamii kwa vitu ambavyo wanavyofanya.
Okay.
Sasa jamii nayo inaiga.
Mi bingwa naanza hapa.
Wewe unaharibu mazungumzo.
Endelea.
Ngoja kwanza mzee wangu amalize mada yake kwanza.
Unasikia bwana? Kwa sababu kawaida mvulana huwa hasuki nywele. Sawa? Lakini baadhi ya wasanii wao wanasuka nywele.
Na kutoboa masikio.
Mwanamme
Na kutoboa masikio
na kutoboa masikio, wengine mpaka pua. Unaona? Wengine mpaka kujipodoa. Unajua kujipodoa eh? Sasa wajukuu zetu wakiona vile wanaona la, mambo yenyewe ndio haya.
Wao pia wanaiga.
Mambo yenyewe ndio haya. Kuvaa vikaptula kila mahali. Kila mahali. Mpaka sehemu nyingine.
Kuna jamaa yangu mmoja anavaga vikaptula huyo.
Kuna mmoja sitaki kumtaja jina lake.
Ukiwa kama rais wa shirikisho lazima vitu vingine ukataze. Nilikaa na mzee mmoja hapa, mzee wa zamani kidogo, aliniambia kwamba miaka yao ilifikia hatua, mzee Chilo atakuwa anakumbuka hili kwamba
Bado baba mimi sijacheza. Anataka kucheza, ngoja kwanza.
Sasa
Kuwe makini na mzee.
jeshi liliingilia kati kwa mtu anaovaa jinsi ya kubana, wanaita mdomo wa chupa, unakata kabisa namna hiyo.
ndio walikuwa wakipima.
Kwa hiyo jamaa, ukiwa kama rais wa shirikisho
Inabidi hivyo vitu kweli tuviangalie.
Mimi nitakupa mfano hai.
tumia urais wa
Sitaki kumtaja msanii mmoja tulipokwenda
huyo alotoboa masikio na kusuka nywele au mwingine vikaptula,
vikaptula. Tulipokwenda Tanga. Wewe mbona unanitegea?
Nakusikiliza, yani nakutegea ila nakusikiliza, naona kama unaongea mada fulani iko very sensitive.
Ananisikiliza na huku ananimaliza. Wewe angalia kama hivi. Angalia atakapofanya yeye sasa.
Baba,
Sasa mimi
Unasikia?
mlikuwa mmeenda Tanga hiyo?
Tulienda Tanga, mheshimiwa marehemu alitukaribisha kule, yeye Museveni,
Ndio, ndio. Sawa sawa.
wakati ule wa ile bomba la mafuta ile Hoima ile.
kuweka bomba la mafuta.
Sawa sawa.
Sasa tunatoka hotelini, msanii mmoja akavaa kaptula. Nikamwambia, baba, ukuja na suti? Sikuja nayo. Lakini ndio suti yangu. Baba, unaenda Ikulu. Hey, hapa ni ndio suti yangu hii. Hakuingia.
Kaptula,
Hakuingia.
Akuingia Ikulu.
Hakuingia.
No. Ikabidi waombe Ruge asimame pale pa kuingilia pale.
marehemu.
Amuwai kabla hajazuiwa huku mbele huku.
Sawa sawa.
Maana akikuzoea kule mbele ni aibu.
Sasa yule mheshimiwa, alafu ikawa mvua inanyesha. Mheshimiwa ilibidi akodi taxi arudi hotelini akavae nguo nyingine ndo aje.
Kwa hakutaka kukusikiliza wakati unamwambia hauna suti, akasema hii ni suti yangu.
Umeona?
Kwa hiyo ikawa ni malipo ya mtu ambaye hakufikiria kabla ya kufanya, ndio maana akarudishwa nyumbani akavae tena aje Ikulu.
Ya kufanya.
Lakini mimi niko kwa mheshimiwa hapa, labda wewe utatusaidia. Wenyewe wanavyodai kulingana na usasa, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Wanadai ile ni branding. Msanii lazima usuke, lazima uvae heleni, lazima uvae cheni.
Usitumie neno lazima. Usitumie neno lazima.
Sio lazima.
Subiri basi kwanza.
Kwa hiyo hakuna wasanii ambao hawasuki. Wapo wengi tu.
Licha hakuna wasanii ambao hawasuki. Achana na kwamba hakuna wasanii ambao hawasuki. Kabla ya wewe kuwa msanii hapa nchini kwako kulikuwa kuna wasanii hawakuwepo?
Walikuwepo.
Walikuwepo.
Walikuwa
Walikuwa wanasuka?
Hapana.
sasa sio walikuwa sio wa kisasa.
Uliwajua haukuwajua? Achana na usasa. Usasa sio kusuka.
Sasa msanii wa mwaka 72 ndio sasa na sasa japo.
Kuna usasa wa sasa hivi kwamba mwanaume kuwa mwanamke ni kawaida. Sasa utasema huo usasa wewe unaweza? Subiri nikufahamishe kidogo kijana wangu kwamba zoezi liko hivi.
Ndio. Ndio.
Usasa hauingiliani na taaluma ambayo wewe unaifanya. Mpaka amekushawishi wewe kuwa msanii.
Ni mimi au wewe hapo?
Hapa ni wewe sasa.
Naona mada kama imemshika Mheshimiwa Rais.
Maana mimi nimeshakula hapa.
Ndio maana alikuwa
Hii mada ni nzito sana.
Tuendelee.
Mpaka mtu anakushawishi, wakina Baraka Moshe anakushawishi wewe unaimba na unafanya kopi ya nyimbo zao, maana yake hakusuka yule bwana wala kutoboa masikio.
Ndio. Ndio.
Sasa kutoboa masikio na taaluma yako vitu viwili tofauti bwana, kwa sababu unaweza ukawa uimbi na ukatoboa masikio, unaweza ukawa si msanii na ukasuka.
Tofauti.
Lakini je, kama kile unachokifanya, kwa mfano mimi ni mwanamuziki naimba.
Kwa kukatisha ni ukosefu wa adabu.
Mambo yasiwe
Ambao bahati mbaya kwamba hamuukubali. Hamuukubali.
Hatukubali.
kwa sababu unajua branding sio kusuka. Branding ni kazi yako na unajiheshimu vipi, ndio branding.
Ni ile kazi unayofanya ndio branding.
Lakini watu wana mashabiki wa kila aina. Mwingine anampenda mwanamuziki fulani kwa sababu ya muziki wake, lakini pia anavutiwa na michoro aliyojichora mwilini mwake. Mimi napenda tattoo za Gabo.
Hivi P Diddy mara yake ya mwisho kusuka lini?
Sikiza.
P Diddy hajawahi kusuka.
Hajawahi kusuka eh? Unamjua umjui?
Namjua.
Basi tuendelee. Cheza mzee.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Mashabiki wanakuangalia wewe, hawakufundishi wewe bwana wewe ili upendeze suka, hawakwambii hivyo.
Unatakiwa ndio hawakwambii hivyo.
Lakini mbona mtu ukivaa hereni wanapenda mzee Chilo?
Wanakuangalia
Naye anapenda.
Wanakwambia, wamekwambia
kupenda. Hata kuna wengine uchafu wanaupenda.
Wanapenda uchafu.
Uchafu wanaupenda.
Sasa ngoja. Kwa mfano kama mimi nina mashabiki 20,000, mashabiki zangu 15,000 wanapenda hivi vitu vya branding ninavyovifanya.
Sio branding.
Alafu
bwana, usiseme branding unatuharibia.
Hebu usichanganye branding na wewe.
Wewe bwana mdogo unatuharibia wewe.
Naomba branding inakuja kwa ile kazi unayofanya, sio kwa mabaya unayofanya.
Hivi msanii gani wewe yoyote unaomuona mkubwa hapa uliompenda au kumfahamu kwa kusuka na kutoboa masikio?
Upo?
Nani?
Wengi tu.
Utaja.
Umewapenda kwa ajili ya kusuka?
Yani wanaimba muziki na wanasuka.
Wewe.
Wewe hapo.
Wanaimba.
Wewe hapo.
Nimewapenda kwa ajili ya kusuka tu.
Aha.
Wanaanza na muziki kwanza afu wanasuka.
Kwa hiyo branding ni anachokifanya, sio?
Sawa sawa.
Mimi
Hebu kuwa na adabu bwana. Cheza mzee wangu.
Basi mimi ngoja nikubaliane na nyinyi.
Ana adabu huyu.
juzi kuna kiongozi mmoja wa chama cha nani kilichopo kwenye shirikisho la filamu alikamatwa.
Ndio. Ndio.
Niko kwenye kikao akanipigia simu, Rais, nimekamatwa, niko hapa mahakamani na mambo yanataka nini na nini, na anatakiwa atolewe anani dhamana ipatikane.
Ndio. Awekewe zamani.
Mimi nikapiga simu kwa vijana, jamani, nyinyi mko hapo msaidieni nani jamaa yuko hapo, unaona.
Huyu bwana. Ndio.
Wakasema sawa. Wakatoka vijana wawili na nani zao, mmoja akafika, rafiki yangu amesuka, ameshindwa kumsaidia mwenzake,
Sasa picha ilishaharibika.
kashindwa kumsaidia mwenzake.
Picha imeharibika.
Jamaa alilala siku hiyo. Mmoja akatimiza masharti, yeye ana kila kitu, lakini wakimwangalia muonekano, sema hapana, huyo hawezi kumchukulia dhamana huyu bwana.
Yaani maana yake kama una uwezo wa kuwa mwanaume na ukasuka, basi ukichukua dhamana ya bwana unaweza kukimbia. Kama umeweza kusuka kwa hiari yako bila kulazimisha, hata hii dhamana wewe ukimchukua utakimbia.
Umeanza ule mchezo wako.
Utakimbia.
Umeanza ule mchezo wako eh?
Bwana. Sawa, sawa, lakini mimi naona kama hivi vitu naona kama fashion tu, labda mapenzi ya mtu anavyo
Si mlaumu kwa sababu ndio kizazi chake kinavyosema.
Kizazi chake, okay.
Kizazi jeuri.
Kizazi jeuri.
Kizazi jeuri.
Unajua
Ndio hawa mpaka wanabishana mpaka wakati wa kuoa. Anakuletea binti, bwana huyu ndio darling wangu.
Huyu ndo darling wangu
So unafanya uchunguzi unagundua line hii sio mwanangu huyo, si hapana bwana, mimi nime fall in love.
sio sahihi, kwa sababu na ukichunguza sana hata huo mlima wewe ushawahi,
Anasema fall in love.
Nime fall in love tayari.
ndio nasema
Na yule binti kwa wapi nime fall in love. Sikubali. Haya.
na ukichunguza sana kama mzee huo mlima wewe ushapanda, alafu yeye analeta mambo
Unalisukuma. Mimi sipatagi milima hiyo, usinichanganye.
Kwa nini?
Alafu yeye aseme darling wangu haiyumkiniki.
Sasa kuna wengine wanafikia hadi tunaona katika baadhi ya picha za Kihindi pia. Mzee anasisitiza bwana huyo bwana hapana. Lakini sasa mzee hawezi, kama unavyosema, mzee hawezi kusema yule ni binti wake.
Umeelewa? Yule ndio binti wake wa pembeni. Nyinyi mmekutana huko, nyinyi hamjuani.
Anakataa tu.
Ndio.
Na yule mzee anayajua. Sasa mzee anasisitiza kwamba hapana, huwezi kumuoa over my dead body. Unaona?
Nashangaa mzee kwa nini anajiapiza namna hiyo?
Kwa nini mimi nimempenda? I'm in love.
Sawa sawa.
Unaona bwana? I'm in love. Sasa mpaka mwisho inabidi akwambie sasa.
Kaita bana si.
Dadako. Sasa hiyo afadhali mzee kajua mapema. Kuna wengine ina happen kabisa mpaka mmepanda kitandani, ndio vijana siku hizi mlivyo.
Ndio.
Mshapanda kitandani na nini, mmekolea kila kitu pale.
Lazima
Sasa huja kuambia lugha hiyo unafanyaje?
Sura yako unaweza ukashindwa sehemu kuiona.
Yeah.
itakuwa mtihani.
Na jinsi sura ilivyo sasa unaichukua unaiweka wapi?
Upo?
Kwa sababu
Yaani sura ichukuliki na iwekeki pembeni.
No.
Iko pale mbele.
Na wewe jinsi unavyozungumza hapa, unavyobisha ndio unawakilisha picha ya wenzako huko pembeni.
Wakati huo baba kula hapo
Kwamba wewe unaona ile kusuka na
Na sisi sio
tuendelee.
kusuka na nini na nini, unaona kwamba ni branding.
kama
Branding ya wapi?
tunakukataza wewe kuendelea kubisha. Wewe endelea.
Na kuendelea kusuka, mnikatazi kuendelea kusuka.
Branding ya wapi? Baba ni ile alafu
Utafika tu siku utajua.
Baba sio kula, cheza tu. Manake naona nimemshika kwenye koo mzee.
da se
Mzee Chilo, katika umri wako, makuaji yako, ulishawahi kuvuta sigara?
niliwahi kuvuta mwanzo mwanzo, lakini babangu alipogundua tu
Kwamba unavuta sigara.
aliniadhibu
Vikali tena.
sana na kweli na
Umevuta umri gani? Uko shuleni, ushaanza kujitegemea, ushaondoka nyumbani?
shule primary school,
Uko shule ya msingi?
tuko shule ya msingi,
Unajaribu jaribu.
Dodoma hiyo au wapi?
hapana Moshi.
Moshi.
Ndio. Nilikuwa namuuliza Gabo siku moja.
Baba alinikamata red handed. Unajua wewe unarudi, wewe una habari, kumbe ile harufu iko na wewe. Na unapobisha hata polisi wanatumia mfukoni uliweka sigara, mfuko ukigeuzwa zile tumbako zimebaki,
Zile nini chenga chenga zilobaki
Tumbako na zenyewe
vidole vyako ulivyotumia vina harufu ipo.
vinanuka.
Sasa unakataa nini? Na tunajua unaanza kwenye sigara alafu unakwenda kwenye vitu
Kwenye bangi.
Kwenye sigara kubwa.
vingine, kwenye sigara kubwa.
Sawa sawa.
Naona. Sasa nashukuru wazee kama ulivyosema wazee wetu kwamba walikuwa wana focus hivyo kwamba huyu ukimwachia hapa atavuka, atakwenda hapa.
Kuna
Sawa sawa.
Kwa sababu hao wanaomfundisha pia kuvuta sio wanaosoma naye, ni wale vijana wa vijiweni.
Okay. Ndio.
Sawa. Na vijiweni wanaanza, ndio step ya kwanza, step ya pili itafuatia.
Sawa, jamani mzee nani game iko kwake.
Yeah. Si
Tunajua game iko kwake.
Mimi
nimesha nani?
Ndo.
bado si ndio sasa wewe?
Wewe una hamu ya kunani tu. Alafu unataka kuivunja ngome yangu ya.
Iko.
kwamba dogo mmoja darasani hivi mwalimu kama anauliza kwamba wewe mbona una tabia mbaya?
Mungu wangu, nikienda huku, kirudi huku.
Mimi hizi sigara huwa napata kwa Abijai. Haya. Na wewe mbona jana ukuja? Mimi nilikuwa nipo kwa Abijai. Wewe yani watu kama watatu na tabia zisizo, yani wote kwa Abijai.
Kwa Bijai.
Sasa wa mwisho anaulizwa ndo Abijai mwenyewe. Lakini yeye ana tabia za wenzake, yeye yuko perfect. Sasa mnashindwa kumuiga huyu mwenzenu afanye hivyo
Abijai.
Hapa hivi.
na anawahi shule.
Bado.
Wewe unaitwa nani? Yani yeye ndo Abijai.
Mimi naitwa
Jamani mzee nishaingia kingi na mzee ndio pale anaweka pale.
mimi hapa bwana, mzee wangu mzee Chilo, nilikuwa nilishawahi kumuulizaga Gabo hilo swali siku moja.
Ndio.
President, naomba kete hiyo hapo hiyo.
Nilishawahi kumuulizaga hilo swali siku moja.
Chukua hii.
Ndio maana nikakuuliza kama ulishawahi kuvuta.
Alafu naomba hii.
Ndio maana nikakuuliza kama ulishawahi kuvuta sigara katika maisha yako. Pakti la sigara limeandikwa onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini wale wavutaji wanaliona lile onyo na wanaendelea kuvuta. Sasa nitaka nikutane na mtu ambaye alishawahi kuvuta sigara au anavuta sigara, nimuulize, aniambie, je, wanahisi walioandika pale labda ni uongo au bwana hii wameandika ila, au wanaona wanahuzulika wengine, mimi siwezi kudhulika, au kunahitajika onyo lingine kubwa kuliko lile lililowekwa kwamba ni hatari kwa afya yako, waseme ukivuta sigara unakufa hapo hapo, ndo watu waweze kuacha.
Sikiza, hata kabla ya hilo onyo
Bwana katibu wa bodi.
inaonekana kabisa kwamba
Naam katibu.
sasa unafanya nini?
Hapana.
Ndi
Unafanya nini?
Hapa kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa wilaya ukifika unakuwa umefika.
Mshaanza mchezo mbaya. Na ukiniuliza mimi, siku za nyuma ilikuwa haiandikwi, ile onyo limekuja karibuni. Siku za nyuma hakuwa na onyo.
Sigara za zamani zilikuwa zina madhara.
Zina madhara lakini hilo onyo nasema liloandikwa lilikuwa halipo.
makubwa,
Kwamba kitambaa hicho kwenye lenzi
Upo. Madhara yanaonekana wale wanaovuta.
Sawa sawa.
Sawa, ni mfano haya ambao unaouona.
Sawa sawa.
Na hata wa sasa hivi hicho kitu wanakiona.
Ndio.
Sisi binadamu tuna udhaifu, huo ndio unaitwa udhaifu.
Sawa sawa.
Unaona hichi jambo ni hatari, lakini unajidanganya ndani yako wewe kwamba yule bahati mbaya tu wamefanya vile.
Okay.
Zama unakunywa gongo. Sio unaona wenzao wanavyoathirika. Lakini wao wanafanyaje?
Bana, kuna gongo moja iliua watu kigogo, kauka kafa mtu, kuna mtu aliweka kitu ndani ya gongo.
Wanaendelea.
Na wasikizi wanawekaga nini?
Ndio unasikiza kwa sababu
Yaani mapishi yalizidi mbwembwe au ilikuwa
Yali au mbwembwe ilizidi mapishi.
wana kawaida kwamba unasikia, unakumbuka ile iliyotokea kisiwani Zanzibar, mazishi saa 8.
Ndio ndio.
mapishi saa 8
Ni kwamba mazishi saa 8, unaikumbuka? Ilikuja watu yani akinywa asubuhi afiki saa 8 anazikwa. Kwa sababu ilikuwa ni ile spirit ambayo ilikuwa na spirit ile kali ya industrial ya
Ilikuwa ni grade 1.
ilikuwa ya Zanzibar au wapi?
viwanda ya Zanzibar. Umeelewa?
Hiyo
Sasa ile wanaita uncut.
Ina maana changanywa
Uncut ina maana kwamba ilikuwa sasa wao wanachukua ile spirit ya kiwandani ambayo haijazimuliwa.
na karafuu.
Sawa sawa.
Wanaiba. Sawa.
Babu
Sasa kitu cha kuiba inakuwa mtu anakunywa haraka haraka.
safi habari.
Sawa.
Ndio, si hauko huru.
Ndio, kuna visa vile kimoja jamaa alikunywa. Sasa mbona mmezima taa? Kwa nini mmezima taa? Unajua maana yake?
Kumbe uliniona jana.
Tayari kama kipofu. Lakini yeye hajijui. Mbona mmezima taa?
Hamna shaka.
Ni kwamba alikuwa haoni, sio? Tayari imemmaliza ile.
Hamna shaka, tunaendelea kupambana.
Imeshamuua macho.
Imeshamuua. Mwingine ndo anaondoka kabisa duniani. Na wanafanya kwa wizi.
Si tunani wiki ijayo ni cheki.
Sasa hiyo pia haikuwa mfano kwa yule ambaye ameona hiyo athari, lakini bado naye ataendelea kutumia. Ule ni udhaifu wa mwanadamu.
Cheki wiki ijayo.
Ndio.
Ila lakini mzee, tunafikiri tunaweza unavyoona tunaweza tukaibadilisha watu ku maana unajua mmomonyoko wa maadili sio kusuka tu.
Kweli.
Ndio.
Pamoja na tabia ya mtu mwenyewe.
Nyingi sana, ziko nyingi sana.
Unafikiri tunaweza kufanyaje? Tunaweza kufanyaje tuka
Cha kwanza ni kwamba tusichoke kuelimishana. Tuelimishane, tupate mfano wa watu ambao wana tabia nzuri, kwamba huyu ni superstar lakini hasuki. Sio kwamba havuti bangi tu, hata sigara havuti. Nathubutu kusema hata pombe hanywi. Sababu wengine tumeona kama ni itikadi kwamba lazima bwana utakuwaje bila, utakulaje bila wine, bila mvinyo utakuwaje?
Bila nani. Na wengine wanakunywa sana
Au tuna
Yeah.
kupitiliza.
mimi ukiniuliza nakwambia asinywe kabisa. Sio swala kwamba anywe sijui kistaarabu, anywe sijui huku anafahamu anachokifanya.
Anywe kistaarabu.
Ukishakunywa umekunywa.
Sawa sawa.
Akili sio ya kwako.
Mapenzi gani sasa?
Achana na Jackie Chan. Jet Li mara ya mwisho kuchora tattoo lini?
Jet Li ana tattoo.
Basi sawa.
Na bado ni
Ni star.
Ni star.
Umeelewa sasa?
Limeisha mzee, umefungwa mbili.
Umefungwa mbili. Au bado una la kucheza?
Sio mwisho wa dunia.
Okay.
It's not the end of the world.
Anajifariji eti sio mwisho wa dunia.
Na mpaka mmoja ashindwe ndio mwingine ashinde.
Na huo msemo nimeuchukua.
Hamwezi kushinda.
Nikiona mambo yameshindikana nasema sio mwisho wa dunia.
Sio mwisho wa dunia.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.